Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati wetu tukutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Bwana Khadija Kopa ameamua kumjibu tena Mwijaku baada ya kuwa Mwijaku amesema kwamba amemwambia kwamba mama, wewe siku ambayo utakuwa kwenye utakapokuwa umezikwa, utakapokuwa kwenye tunaita mwandani, basi hapo ndo utajua kwamba yale maneno ambayo nilikuwa nakwambia yalikuwa ni ukweli. Mimi kama mimi Mwijaku nimetimiza wajibu wangu kama dini ambavyo inasema. Kama dini ambavyo inasema, mimi nimetimiza wajibu wangu. Nimekushauri mwanao aweze kuolewa, lakini sio kufanya zinaa. Lakini wewe umekuja juu na kusema kwamba manake mama baada ya kuambiwa kwamba inabidi mwanaye aolewe, mamangu mimi tulikaa tukakushauri, lakini mama akasema kwamba mimi sio mamako, mamako ni yule aliyekuzaa, maana wewe huheshimu mwanamke mwingine zaidi ya mamako tu. Achana mimi, shughulika na maisha yako, pambana na domo lako ambalo linakufanya uweze kula. Lakini Mwijaku akamwambia kwamba siku ukiwa kwa mwanandani utakumbuka maneno yangu. Nimetimiza wajibu wangu kama Muislamu na kama msomi niliyeelimika na mwenye digrii 2 na mwenye kuijua dini ya Kiislamu na Alhaj mtarajiwa. Lakini mama akawa amekuja kumwambia tena Mwijaku bado kusema kwamba mimi dini naijua. Khadija Kopa akamwambia kwamba wewe hukusoma dini, dini gani imesema umdhalilishe mwanadamu mwenzio kwa njia yoyote? Wewe ni mdhalilishaji wa wanawake, mpaka picha za utupu umetuma kumdhalilisha. Leo unajifanya unajua dini. Nijibu kwa aya. Aya gani imesema umdhalilishe mtu? Nilikwambia nataka mtu azini. Nimekwambia ndoa unaona ni dili. Kwani mtu huolewa na aliandikiwa naye. Nani anayetaka mtoto wake azini? Wewe unakipate, unajiona wewe peke yako hapa duniani uko sawa, wakati unaoyafanya huyaoni, unafumbia macho kwa kuwatolea wenzio maneno ya karaja. Unajifanya unachekesha, unafikiri watu wanapenda unayoyafanya. Au hujasikia kwamba atamdhalilisha mwenzie naye atadhalilishwa mara 100? Haujasikia tumeambiwa hivyo kwamba atakayemdhalilisha mwenzake naye atadhalilishwa mara 100. Kwa hiyo Mwijaku anaambiwa na mama Khadija Kopa kwamba yeye hakusema kwamba mwanaye azini, aliyesema kwamba ndoa sio dili, kwa sababu mwanamke au mwanamke anaolewa na yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anakuwa amempangia. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kwamba Diamond atamuoa Zuchu, lakini kumbe hata hawajapangiana, Mwenyezi Mungu hajampangia Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa baada ya kusema hivyo, Mwijaku kaja kumwambia kwamba sijawahi kumdhalilisha mtu mie, na nitaendelea kukukumbusha fata maamrisho ya Allah na suna zake, usinitoe kwenye mada mie, mimi nimekukumbusha hayo tu. Huyo kaja kumwambia kwamba Khadija Kopa, Mwijaku yupo sahihi hata kama ana makosa tele, ila ni kweli Zuchu anafanya zinaa, lakini wewe kwa kuwa ni mtu maarufu unaona zinaa ni kawaida. Umaarufu wako ni duniani tu, ila kwa Mungu wote ni sawa. Mie ni shabiki namba 1 wa Zuchu, lakini kwa hili hata mie naumia. Kwanza sote ni Waislamu, pili sote ni Wazanzibari. Mama Khadija, usidanganyike na maisha haya ya dunia. Zuchu ache tabia yake, ujumbe umefika. Nasema Mwijaku, Menina ulimfanyaje kama sio kumdhalilisha? Wanasema kwamba Khadija Kopa, bi mkubwa, huna maajabu, badilika, mwanao anafanywa tu bila ndoa. Kwa hiyo lazima uambiwe ukweli. Kama kweli wewe umeshika dini, basi naomba mwanao umzuie kutofanya zinaa kwa sababu anajidhalilisha. Wasema Khadija Kopa sema mamangu unapitia mengi kwenye hii dunia. Yule wa kwanza alikuwa kiazi, huyu naye amekuwa hivi. Jamani, ni aibu kubwa sana. Lakini hapa mwingine sasa, Mwijaku kaka yangu, huenda upo sawa, ila kabla ya kumsia nafsi ya mwingine, jiusie wewe kwanza. Mkeo kutwa kutembea kichwa wazi, kuvaa vinguo vya kubana, kutwa mnajirekodi wewe na mkeo mkikata mauno hadharani, kisha mnajiposti. Mkeo kuwa kubadilisha nywele bandia ikiwa imeandikwa mwanaume akimtamani mwanamke, wawili hao tayari wamezini. Sasa jiulize, mkeo anaziniwa na wangapi sasa?
Kwa siku. Kwanza jirekebishe wewe na familia yako, kisha uje kwa wengine hapo ulipo. Hapo ulipo kwanza una mtihani mkubwa mbele ya Mola wako juu ya uchunga wako wa familia. Ukiwa kama kichwa cha familia, mwanaume adui yako mkubwa ni watoto wako na mke wako. Siku ya kum utakuja ongee yote haya. Mtume Muhammad amesema, jamani, tuwe makini sana na familia zetu na tuwe walimu bora. Wasabu Mwijaku, mimi nakupendea kitu kimoja tu. Kwenye fakti hupindishi, unanyosha moja kwa moja kama rula. Akubali akatae, ukweli umempa. Naamini atalifanyia kazi hata kama hapa kwa media anajaribu kukataa ukweli, umefika. Mwijaku hongera sana, endelea kuelimisha hivyo hivyo. Khadija Kopa, mama baki na stara yako basi, achana na mambo ya kujibishana mitandaoni. Wewe ndo unamjua mwanao na ndo unajua kinachoendelea kati yao wawili. Mbona unataka kuingia kwenye mambo ya kitoto? Yaani mama, kiukweli unazingua sana. Masakama Mwijaku, wewe nawe kama lizombi tu. Kwa hiyo huyo mama ndio unataka akamlazimishe Diamond aoe, au hebu tupumzishe huyu mama, mwache aweze kufurahia maisha yake hapa duniani. Mwijaku, dini inasema mkosoe mwenzio kwa namna nzuri na sio kwenye mitandao. Ungemfuata pembeni kimya kimya, basi ingependeza zaidi. Kwenye mitandao ni kumdhalilisha na kumtolea aibu zake. Anayemstiri mwenzake aibu zake, basi naye pia atastiriwa na Allah. Mwijaku, wewe unamkosoa mama mpaka sio vizuri wala haipendezi. Kwa hiyo mamake anaambiwa Mwijaku, kama kweli wewe unatoa ushauri, basi utoe ushauri ambao unaeleweka. Acha tutoe ushauri ambao unaeleweka. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mnakuomba usahau kusubscribe kwenye channel sasa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.